Ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami inayounganisha mkoa wa Katavi na Kigoma kutoka Vikonge kwenda Luhafwe yenye urefu wa kilomita 25 umefikia asilimia 60 ya ujenzi wake. Akitoa taarifa ya ujenzi wa barabara hiyo mbele ya mkuu wa mkoa wa Katavi aliyefanya ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Katavi Mhandisi Martin Mwakabende amesema barabara hiyo inajengwa kwa fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 35 ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Rais mkoani Katavi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla utekelezaji wa mradi huu umekamilika kwa asilimia 60. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi mkandarasi ameshalipwa bilioni 3.6, lakini pia amewasilisha hati za malipo kwa kazi kubwa aliyoifanya ambazo tumeshazipitia na tumeshaziwasilisha makao makuu kwa hatua za malipo.
Mwenyekiti wa Halmashauri ya Tanganyika Hamad Mapengo na diwani wa kata ya Tongwe Frank Kibigasi wameishukuru serikali kwa ujenzi wa barabara hiyo kwani ilikuwa kikwazo kwa wananchi.
Msimu wa mwaka 2022 na 23, kipindi cha masika, kuna mwananchi alikufa hapa, lakini chanzo ilikuwa ni wingi wa maji na ni maji yaliyovuka daraja hili. Sasa alikuwa ni mfugaji, kwa wakati anavusha mifugo yake ng'ombe, kuna ng'ombe mmoja alibebwa na maji na mto huu. Sasa kama unavyofahamu, sisi uchumi wetu wakulima ni wakulima na wafugaji, aliona na yeye adumbukie kwenye mto huu kwenda kumwokoa yule ng'ombe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipoteza yule mwananchi pamoja na yule mfugo. Maana yake ni kwamba kwa tafasiri ya ujenzi wa barabara hii pamoja na daraja hili itakuwa ni mwarobaini mkubwa sana kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo katika wilaya ya Tanganyika.
Kukamilika kwa barabara hii ya lami kutafungua uchumi wa wilaya yetu ya Tanganyika, lakini pia na kata ya Tongwe, lakini na mkoa wetu. Maeneo haya ni maeneo ambayo yalikuwa yanaleta shida sana kipindi cha masika, lakini kukamilika kwa daraja hili litakuja kuondoa adha zote kwa ajili ya wasafiri ambao wanatoka kwenye mkoa wetu wa Katavi na kuelekea Kigoma.
Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi huo huku akimtaka meneja wa TANROADS mkoani humo kumsimamia mkandarasi ili mradi ukamilike ndani ya muda. Aidha, Mrindoko amesema serikali haitalala kwa kuhakikisha wananchi wanaondokana na changamoto za kulala njiani kwa kukosekana kwa mawasiliano ya barabara.
Daraja la Mnyamasi ambalo mmeshuhudia na wote tumeshuhudia kwamba wakati wa mvua za El Nino za mwaka huu 2024 magari mengi yalilala hapa zaidi ya siku mbili siku tatu, kutokana na kwamba daraja tunalotumia sasa hivi liko limepitwa na wakati niseme, kwa sababu ni fupi na maji yalipita juu kwa muda mrefu. Na kwa maana hiyo nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba adha ile ya kulala hapa Mnyamasi siku tatu, siku tano, siku mbili kutokana na maji ya mvua kupita juu ya daraja na kushindwa kuvuka, sasa inakwenda kukamilika daraja hili litakapokamilika. Limefikia asilimia nzuri, asilimia zaidi ya 40, na nina uhakika kwamba ndani ya muda wa mkataba uliopangwa daraja hili litakamilika.
Baadhi ya abiria waliowahi kukumbwa na kadhia ya kulala njiani kipindi cha mvua kupitia barabara hiyo wameelezea adha wanayopitia.
Changamoto ya hili daraja la Mnyamasi, kipindi cha mvua huwa linajaa, watu walioko ng'ambo hawavuki na watu walioko huku ng'ambo ya Luhafwe hawavuki tena. Ina maana wanaweza wakamaliza kama siku 4. Kama kwa mwaka huu walimaliza siku 4, ya 5 ndio wakapata nafasi ya kuondoka, ikawa inapungua. Hapo kama hela umekuja na shilingi 5,000 zinazidi hata kuzidi, unakuwa na shilingi, saa nyingine unaweza kutumia hata shilingi 20,000 kwa sababu ya kukaa hapa siku 4 na ulikuwa utarajie. Unahitaji kula mchana na jioni.
Unakuta watu wana mazao wanasafirisha kupeleka kwenye masoko kwenda kuuza, wanakwama, wanamaliza hata wiki. Kitu kingine athari zake chakula, watu wanauziwa chakula kwa bei kubwa, unaona. Halafu vile vile wengine wanalazimisha kuvuka kupitia njia za uchochoro. Madhara yake anapotokea mtu anasombwa na maji, Madhara yanatokea, kwa mfano kifo, saa nyingine majeruhi wanajaribu hata kumuokoa.
Ni maeneo ambayo tumekuta kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo naamini kwa wale wawekezaji wakubwa.
Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amefanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya miradi mbalimbali inayotekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, ikiwemo kukagua zoezi la ununuzi wa pamba, kuweka jiwe la msingi katika mradi wa bweni la wasichana wenye mahitaji maalum shule ya msingi Mpanda Ndogo. Jina langu ni Swaumu Katambo.